Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari nzito, habari ya kusikitisha ambayo siku ya leo bana imeweza kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuposti video nyingine katika application yake ya Mange Kimambi app akiwa anaelezea hali yake huko hospitalini. Tunafahamu Mange Kimambi aliweza kupata shida kidogo ya kansa katika ziwa lake la kushoto na ikapelekea kupoteza ziwa lake, yani lilikatwa kabisa ili mradi tu kansa isiendelee kuenea katika lile eneo. Baada tu ya Mange Kimambi kuzungumza mambo mengi sana na kuamua kuondoka na kupotea moja kwa moja, na sasa hivi amerudi tena na ameamua kuzungumza jambo lingine ambalo linaendelea kumsumbua na linapelekea yeye kama Mange Kimambi kuendelea kusalia kule hospitalini. Mange ameweza kutoa majibu ya vipimo ambavyo alifanya, vipimo vya mwisho ili mradi tu aweze kuangalia kama kuna tatizo lingine ambalo limetokea katika mwili wake au hakuna tatizo lingine, ili mradi aweze kuruhusiwa kwenda nyumbani kwake. Lakini kwa bahati mbaya tunaweza kusema kuna jambo zito sana ambalo bado lipo katika mwili wa Mange Kimambi. Mange Kimambi alikuwa anazungumza kwa uchungu mkubwa sana, akiwa anaelezea, akiwa anadai kwamba daktari ameweza kumpatia majibu ya vipimo vyake. Kwanza kabisa akiwa anawashukuru wale wote ambao walikuwa wanampa pole akiwa hospitalini, lakini pia akiwa anaendelea kuomba watu waendelee kumuombea kwa sababu hali yake kwa sasa hivi sio nzuri, na ameweza kutoa taarifa nyingine nyeti kabisa na kudai kwamba ile kansa ambayo ilienda kuathiri eneo la ziwa lake la kushoto ziwa ile ikapelekea likaondolewa. Mange Kimambi anakuambia kansa ile ile ambayo ilitokea katika ziwa la kushoto imetokea tena katika ziwa la kulia, jambo ambalo limepelekea Mange Kimambi kushindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea katika mwili wangu, jambo ambalo limepelekea pia akalia sana na kujiuliza ni kwa nini matatizo yananiandama kiasi hiki. Ukiangalia Mange Kimambi anakuambia hajawahi kusikia huu ugonjwa wa kansa katika familia yake, hajawahi kusikia, alikuwa anasikia tu huko kwa watu wengine, lakini umemfika sasa hivi yeye na anaugulia maumivu. Ukiangalia hata mwili wake umedhoofika kwa asilimia kubwa sana. Lakini tunaweza kusema endapo watawahi tena katika huo upande mwingine wa kulia, basi mambo yakaja kuwa mazuri. Lakini ni kama vile Mange Kimambi amekata tamaa, na ndio maana anazungumza kama tu kuzungumza na mashabiki zake kwamba waendelee kumfanyia ibada, lakini pia wale wote ambao wanaendelea kumjulia hali basi ni furaha kwake, kwa sababu mgonjwa anapokuwa hospitalini, anapopata tu simu ya mtu kumwambia pole sana kwa yaliyokukuta, anajisikia vizuri, anajisikia kuthaminiwa, anajisikia kupendwa. Hicho ndio kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye yupo hospitalini. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza, unalipi la kumwambia Mange Kimambi? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.